Hifadhi ya jamii ni haki na ni wajibu. NSSF. Hifadhi sawia, akiba kwa maendeleo. NSSF.
Elimu inatafsirika kama tendo au uzoefu wenye lengo la kujenga akili, tabia ama uwezo wa mtu binafsi. Katika dhana ya kiufundi, elimu ni njia ambayo hutumiwa kwa makusudi na jamii kupitisha maarifa, ujuzi na maadili kutoka kwa kizazi kimoja hadi kingine. Hivyo ni muhimu kuandaa kundi hilo mapema ili kufahamu mambo yenye faida kwao, ikiwemo kuweka akiba katika mifuko ya hifadhi ya jamii hususani NSSF. Upo usemi usemao elimu ni ufunguo wa maisha. Hapana shaka usemi huu unaakisi matarajio ya kila mmoja wetu kuwa mara tu anapohitimu masomo yake katika taasisi mbalimbali za elimu, mtu huyu atakuwa amepata ufunguo wa kuingia katika milango mbalimbali ya fursa za kimaisha. Lakini je, umewahi kujiuliza swali kuwa kwa nini asilimia kubwa ya wanaohitimu elimu zao hasa elimu za juu bado wanazunguka huku na kule kutafuta namna ya kutoka kimaisha, ikiwa ni pamoja na kutafuta ajira kwa miaka kadhaa na muda mwingine bila mafanikio yoyote? Mtazamaji wa kipindi cha IJUE NSSF, kutokana na swali hilo, Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF umeona upo umuhimu mkubwa wa kutoa elimu kwa wanafunzi wa vyuo vya elimu ya juu kuhusu hifadhi ya jamii ili waweze kujiunga na kuchangia NSSF kupitia mpango wa kitaifa wa hifadhi ya jamii kwa sekta isiyo rasmi, ili waweze kuiandaa kesho yao leo kwa kuanza kujiwekea akiba na hatimaye kunufaika na mafao yanayotolewa na NSSF. Leo kipindi cha IJUE NSSF kinakupitisha visiwani Zanzibar, ambapo Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF kwa kutambua changamoto kadha wa kadha wanazokumbana nazo wasomi, iliamua kutumia fursa ya mkutano mkuu wa mwaka wa jumuiya ya wanafunzi wa taasisi ya elimu ya juu Tanzania TAHLISO uliofanyika katika ukumbi wa Chuo Kikuu cha Zanzibar SUZA hivi karibuni, ambapo mgeni rasmi alikuwa ni Waziri wa Elimu wa Mafunzo ya Amali wa Zanzibar, Mheshimiwa Simai Mohamed Saidi, ambaye amekiri kuridhishwa na fursa za kimkakati zinazotolewa na mifuko ya hifadhi ya jamii kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi wa taasisi za elimu ya juu kuchangia kwa hiari kwa malengo ya baadaye.
Kwa sababu huku pote kwa ujumla, kwa mashirikiano pamoja na taasisi za serikali kwa bodi ya mikopo, kuna fursa nyingi za wanafunzi hasa za kuweza kuwasaidia. Na kwa kweli wametoa taarifa nzuri bodi zote hizi za NSSF pamoja na NSSF, na fursa hizi mimi niwasihi wanafunzi wasizione kwamba ni nafasi ambazo zinakuwa zinazungumzwa, ni kweli zipo. Kwa hiyo watafute wahusika waende ili ziweze kuwasaidia na kunufaika, kwa sababu sisi kama serikali hatuwezi kuwalazimisha, lakini pale ambapo wao wanaungana kwa kupitia jumuiya zao kama TAHLISO watafaidika moja kwa moja, hasa kwa taarifa ambazo leo nilizoziona za NSSF ni eneo moja tu, na mimi nimewapa mawazo yangu kuangalia katika maeneo mengine.
Ikumbukwe kuwa kufuatia mabadiliko ya sheria ya hifadhi ya jamii ya mwaka 2018, NSSF inatoa huduma za hifadhi ya jamii kwa sekta binafsi na sekta isiyo rasmi. Lengo ni kuongeza wigo kwa wananchi ambao bado hawajanufaika na huduma za hifadhi ya jamii ili waweze kufikiwa na kunufaika. Hivyo NSSF inatumia fursa ya uwepo wa makundi mbalimbali likiwemo la wanafunzi wa vyuo vya elimu ya juu kutoa elimu ya hifadhi ya jamii ili wapate fursa ya kujiunga na kuchangia katika mfuko huo, kama anavyobainisha Lulu Mengele ambaye ni meneja uhusiano na elimu kwa umma wa mfuko huo.
Tuko katika mkutano huu wa mwaka wa vyuo vya elimu ya juu NSSF ili kuweza kutoa elimu kwa viongozi wa TAHLISO waweze kujua hifadhi ya jamii na elimu hii ya hifadhi ya jamii waweze kuipeleka kwenye vyuo kwa kuwapatia elimu wanafunzi wenzao. Kwa nini NSSF tumeona hii tuichangamkie hii fursa? Kikubwa kabisa, wanafunzi hao ambao ni viongozi wa elimu ya juu wakielewa kuhusu nini maana ya hifadhi ya jamii, itakuwa rahisi sana kuambukiza wenzao. Na kama tunavyofahamu kabisa, NSSF imebeba kundi kubwa sana la Watanzania, kwa sababu Watanzania wengi sana wako katika sekta binafsi na sekta isiyokuwa rasmi. Sasa sisi kama NSSF tuna mfumo ambao wa kuchangia wa hiari. Mtu ambaye yote ambaye ana kipato halali anaweza akachangia kiasi kidogo na yeye pia akajikuta kwamba anapata pension. Kwa hiyo tumeona tutumie fursa hii kwenye mkutano huu wa vyuo vya elimu ya juu ili Wanafunzi hao waweze kupata elimu kuhusu hifadhi ya jamii, na wao waweze wakirudi kule kwenye vyuo vyao waweze kuchangia kidogo kidogo, kwa sababu ili mtu aweze kuwa na mafao ya pension kuna muda wa kuchangia. Kwa hiyo akianza kuchangia mapema inakuwa ni fursa kwake kuweza kupata hifadhi ya jamii ambayo imenona.
Nao wanahitaji hifadhi ya jamii kwa vile ni wanafunzi ambao hawapo katika sekta iliyo rasmi. Tumelifikiria kwamba nao wanahitaji kupata hifadhi ya jamii ili waje kupata mafao huko mbele watakapofikia utu uzimani.
Akiba haiozi ni msemo ambao unakumbusha na kuchagiza umuhimu wa kujiwekea akiba leo ili ikufae kesho. Hapa mbunge wa jimbo la Singida Magharibi ambaye pia ni mjumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria, Mheshimiwa Elibariki Kingu, akiwa ni miongoni mwa wabunge walioteuliwa na mwenyekiti wa kamati hiyo kuwa mabalozi wa kuhamasisha wanafunzi wa vyuo vya elimu ya juu kujiunga na kuchangia NSSF. Na hapa anatoa wito kwa wanafunzi na jamii kwa ujumla kujenga utamaduni wa kujiwekea akiba hasa kwenye mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii NSSF.
Ninatoa wito kwa taifa na kwa vijana wa Tanzania kwa ujumla walioko vyuo vikuu waanze kuweka kacha ya kujiwekea akiba, kwa sababu lile soko ambalo tulikuwa tunalitegemea la watu wengi kuajiriwa na serikali linapungua, ambapo kule ukiajiriwa inakuwa ni sheria kuchangia katika mfuko kujiwekea akiba ya baadaye. Kwa sababu tunaona kwamba market kubwa more than 70% ya Watanzania wanaomaliza elimu ya vyuo vikuu wanapaswa kuingia katika swala zima la formal and informal sector, kwa maana ya kujiajiri. We must create culture ya kuanza kuandaa vijana wa vyuo vikuu kuanza kujiwekea akiba ndogo ndogo ambazo zinaweza zikawafaa baadaye katika kupata pensheni na kujikimu na maisha ya uzeeni.
Kesho iliyo bora inajengwa leo. Huu ndio ujumbe unaotolewa na mbunge wa viti maalum wanawake mkoa wa Kigoma, Mheshimiwa Zainabu Katimba. Na hapa anawaita watu wa makundi mbalimbali na wajasiriamali kujiunga na NSSF, sababu kwa kufanya hivyo ni kujihakikishia maisha yaliyo bora pindi wanapopata majanga mbalimbali ikiwemo changamoto ya umri kusonga.
Kesho yetu inajengwa leo. Kwa hiyo kuna umuhimu na inabidi tufahamu kwamba kuna aina mbili za uchangiaji. Kuna uchangiaji wa hiari na kuna uchangiaji ule ambao upo kwa mujibu wa sheria. Sasa mara nyingi uchangiaji ambao upo kwa mujibu wa sheria ni ule ambao mtu ameajiriwa aidha serikalini au amepata ajira rasmi. Lakini tunafahamu, tunategemea Watanzania wengi na vijana wajiajiri wao wenyewe. Kwa hiyo watakuwa katika lile kundi ambalo haulazimishi kuchangia, lakini inabidi uchangie kwa hiari. Na mfuko wa uchangiaji wa hiari ni NSSF. Kwa hiyo nawaomba sana Watanzania, vijana wote wanaotutizama waweze kupata elimu hii na waweze kujiunga katika mfuko wa hifadhi ya jamii, waweze kujichangia kwa hiari, wasisubiri ule uchangiaji wa lazima ambao lazima uwe umeajiriwa.
Maisha ni kitendawili linalokuja kukupata leo au kesho, huwezi kulijua. Hiyo ni siri nzito. Hivyo ni muhimu kupanga mipango mapema ili kuhakikisha ipo sehemu ambayo ni msaada mkubwa katika kukabiliana na majanga yanapotokea. Hivyo basi, NSSF ndiyo suluhisho katika kukabiliana na majanga hayo, kama anavyoeleza Mheshimiwa Ng'wasi Kamani ambaye ni mbunge mwakilishi wa vijana taifa.
Elimu hii ya uwekezaji kwa vijana, hasa kuwekeza kwenye kesho yetu, ni jambo la msingi, na hasa kutumia mifuko ya uwekezaji wa jamii ambayo inafadhiliwa moja kwa moja na serikali kama NSSF. Serikali yetu ni sikivu, ilisikia kilio chetu kama vijana na tumeanza utekelezaji. Ninaamini vijana kwa kutambua kwamba hili ni kwa faida yetu sisi wenyewe, tutaliunga mkono. Tutaliunga mkono kwa 100% na wote tutajiunga katika mifuko hii. Faida yake ni kubwa. Kwa hiyo pamoja na kuishukuru serikali yetu kwa mabadiliko haya makubwa, lakini ni waombe sasa vijana waunge mkono juhudi hizi za kuwekeza kwa ajili ya kesho yetu ili wote tufaidike na changamoto ya ajira. Ndugu zangu, tukifata mfumo hii utakuwa umepata mwarobaini wake.
Khadija Shabani Taya almaarufu Keisha ni mbunge wa viti maalum kundi la watu wenye mahitaji maalum. Yeye anasema NSSF imefungua fursa kwa wanafunzi wa vyuo vya elimu ya juu na vijana kujiwekea akiba, ambapo lengo lake ni kupunguza umasikini wa kipato kwa wanachama na taifa kwa ujumla, na kutoa rai kwa jamii kujiunga na kuchangia NSSF.
NSSF wamewapa fursa vijana ya kusema wanataka nini, wapewe package gani, kwa sababu kuna packages zipo katika kama kwa NSSF, lakini inawezekana kwa wao wanaona kwamba kuna packages zingine wanaweza wakazihitaji ili wao iwe fursa kwao. Nimejiingiza katika NSSF Na naanza kuchangia. Kwa ni fursa nzuri kwa vijana. Kwa nahusia vijana especially wa vyuo vikuu wajiingize, wajiunge na mfuko huu wa NSSF.
Je, unadhani NSSF ni kwa ajili ya wale walioajiriwa pekee? La hasha. Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF kumbe ni kwa ajili ya kila Mtanzania, na hivi sasa hata vijana wana fursa ya kuanza kujiwekea akiba kidogo kidogo kupitia mfuko maalum wa kujichangia kwa hiari ulioanzishwa na NSSF kufuata mpango wa taifa wa hifadhi ya jamii kwa sekta isiyo rasmi, na hivyo kujihakikishia kesho iliyo njema. Ali Masud maarufu Masudi Kipanya anatupitisha katika kufahamu hilo.
Zamani tulidhani kwamba NSSF ni kwa ajili ya wafanyakazi wa sekta ya umma tu, kwa maana ya kwamba watu ambao wameajiriwa serikalini, lakini kuna mifumo imetengenezwa kwa ajili ya watu wa aina zote. Lakini hata ambaye ana biashara yake, ana kiofisi chake, kumbe naambiwa unaweza kabisa kujitengenezea utaratibu wa kuweza kuweka fedha kila mwisho wa mwezi, ili pindi itakapotokea umefika umri wa miaka ile ya kustaafu kwa hiari ama kustaafu kwa lazima, unakwenda kukusana na fungu lako ambalo utakuwa unalipwa taratibu. Na nikukumbushe, watu wanadhani kwamba sasa ikitokea nimejiwekea hizi fedha nikifa inakuwaje? Hapana, uko utaratibu wa warithi wako ambao katika hali ya kawaida ukiondoka ukiwaacha hovyo watataabika, lakini kama unaondoka kukiwa kuna mazingira mazuri ya hizi fedha kuwepo, watakwenda kujikuta wanafaidika mpaka na wao watakapopata nguvu ya kuweza kujibeba. Kwa hiyo behavior change ni kitu kikubwa sana ambacho tunatakiwa kwanza tuwe nacho, tujifunze kuiheshimu hii mifuko na kuona thamani yake, kwa sababu hii imeletwa kwa ajili ya kutusaidia sisi pindi tutakapokuwa hatuna nguvu ambazo leo tunazo.
Kufuatia elimu ya hifadhi ya jamii iliyotolewa na NSSF kwa wanafunzi wa vyuo vya elimu ya juu katika mkutano mkuu wa mwaka wa Jumuiya ya Wanafunzi wa Taasisi za Elimu ya Juu Tanzania TAHLISO, imewafumbua macho wanafunzi hao na kuamua kujiunga na mfuko huo. Je, nini matarajio yao baada ya kuwa wanachama wa NSSF na wanatoa ujumbe upi kwa wanafunzi wenzao, vijana na wajasiriamali kwa ujumla? Na hizi ni hisia zao.
Hii mifuko ya pension inatuandalia maisha ya baadaye. Vijana wengi sasa hivi tunatumia hela vibaya. Unapata hela unaona ni ndogo, unaitumia vibaya. Hatujui kama ile hela tukiweza kuhifadhi itaweza kuja kurekebisha maisha yetu ya baadaye na kutengeneza future yetu iliyo bora. Kwa hiyo nipende kuchukua rai hii na nafasi hii kuweza kuwatambulisha, kuweza kuwasisitiza vijana wenzangu. Tuhakikishe kwamba tunatembelea matawi mbalimbali ya NSSF ili tuweze kupata elimu ambayo sisi wenyewe pia tumeipata.
Ni fursa kwetu sisi ambao tunataka kuja kuwa wajasiriamali, kwetu sisi ambao hatujui kesho yetu ikoje. Kesho utapoteza mzazi, kesho utapoteza tegemezi lako, kesho utataka kuanzisha biashara kubwa, utajiuliza kile kiwango cha pesa utatoa wapi. Basi NSSF wametupa hiyo nafasi ya kujenga maisha yetu ya sasa na ya baadaye, na mimi kama kijana nawaita wengine tuitikie, tuwekeze kwa ajili ya maisha yetu ya sasa na ya baadaye.
Katika sekta isiyo rasmi, hasa sisi vijana ni kundi kubwa sana kwa nchi yetu ya Tanzania. Vijana wengi hawana ajira, wanajiajiri wenyewe, wanafanya shughuli za mantilie, shughuli za bodaboda. Sisi wanafunzi tunasoma, kuna vipato mbalimbali tunavipata kupitia shughuli hizi tunazozifanya ambazo sio rasmi, ni zetu sisi kujiajiri wenyewe. Sasa kuna msingi mkubwa wa maisha ya baadaye. Unajua ukiwa bado kijana una nguvu kubwa sana kupambana, kutafuta riziki. Lakini kadri trend ya maisha yanavyoenda, uzee unakunyemelea. Nguvu ile uliyokuwa nayo ukiwa kijana inazidi kupungua. Tafsiri yake ni nini? Usipojipanga vizuri huko uzee itakuwa ni changamoto. Sasa NSSF kuja na huu mpango wa sisi vijana ambao tunapambana kuweza kuiwekeza kidogo kidogo, ni mpango mzuri sana ambao unawasihi vijana wenzangu wa Kitanzania. Sisi wanafunzi tunapata vibumu vidogo, tunafanya biashara vyuoni. Unaweza kuweka kwa mwezi shilingi 20,000, lakini unaweza kuweka shilingi 5,000 mpaka mwisho wa siku una shilingi 20,000 kwa mwezi. Tafsiri yake nini? Ukiweka hivyo na ni kijana una miaka 24, ukaenda ukafanya accumulation mpaka miaka 50, una kiwango kikubwa kiasi kwamba hata kama usipokuwa na kazi rasmi kulingana na matatizo kadha wa kadha, kile kiwango ulichokiweka NSSF kikakusaidia kuishi maisha mengine.
Mtazamaji, kumbuka kuwa mwananchi yeyote aliyejiajiri katika sekta isiyo rasmi kama vile kilimo, ufugaji, uvuvi, uchimbaji wa madini, mfanyabiashara na wajasiriamali wanaruhusiwa kujiunga na kuchangia NSSF ili waweze kunufaika na huduma za hifadhi ya jamii ikiwemo kupata mafao mbalimbali. Jiunge na kuchangia NSSF leo, uishi maisha bora ya sasa na ya baadaye.